Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MUNALOVE.
Yep.
Ameweza tena kuandika ujumbe hapa mrefu kweli kweli, lakini amefungia comment na kuzuia watu.
Yeah, so unajua anaogopa wataanza tulikwambia mpumbavu nini nini, watu sijua. Lakini mtu amesha akisha nanili ni sana mtu kutubu au kukiri nimefanya hiki afu mkaenda kumpiga inakuwa sio vizuri. Mtu akisha kwamba umeiba, ndio nimeiba. Yaani akisha akili itakuwa sasa achukuliwe tu sheria pia kwa sehemu fulani, lakini kwamba nimeiba ndio ni sababu ya hiki na hiki, bado watu wanaenda kumpiga inakuwa sio poa. Kwa hiyo hapo kashaonyesha kuna madhara kwenye mambo ya surgery, kuna madhara ndani ya vitu fulani. Kwa hiyo watu anaogopa sio kufungulia comment, atatukanwa sana.
Sasa bwana ameweza kuposti hapa kwanza video ya huyu mzee kwanza akiwa anasikiliza wimbo huu.
Mambo yote ni sawa. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu.
Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu.
Ndio. Maisha ni shwari. Ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa.
Unaona? Sasa baada ya kuposti huo wimbo hapa kwanza kwenye location
Yep.
anasema kwamba Jesus, thank you so much. Without you where would I be?
Bila wewe ningekuwa wapi? Kwa manake asa hivi kapata aweni. Ukiona hadi anaandika hayo ujue kapata afadhali.
Akaja akasema Bwana Yesu, akaonyesha mikono juu na kusema asante sana, asante kwa kunipenda, ninakushukuru kwa kufa msalabani kwa ajili yangu mimi. Nakuja mbele zako, ninajua mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Sawa?
Anaomba hicho, anaomba hiyo.
Amin.
Ninajua kwa kukutenda dhambi jina langu liliingia kwenye kitabu cha hukumu. Nimesimama leo Yesu, naomba unisamehe, unifute jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Ninakukaribisha karibu ndani yangu, uwe Bwana wa Mwokozi wangu. Kuanzia leo uniongoze, unifundishe, unielekeze njia za kukuendea wewe katika maisha yangu. Kipindi hiki cha msimu mpya, karibu ndani yangu.
Sawa?
Ninamkataa shetani peupe kabisa na kazi zake zote na uongo wake wote. Ninakupa wewe maisha yangu Yesu, Bwana wangu Yesu. Ulipoondoka uliniahidi hutoniacha, utanipa msaidizi atakaa na mimi. Na mimi leo kwa kukiri wewe Yesu, ninamuomba msaidizi aje ndani yangu, anijaze nguvu, niweze kuishi maisha ya ushindi, niweze kuishi maisha ya kukutumikia wewe, niweze kukaa katika zamu yangu ya maombi kipindi hiki cha uamsho na msimu mpya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji karibu ndani yangu, unijaze nguvu, nguvu za kushinda, nguvu za kushuhudia, nguvu za kusonga mbele, nguvu za kuondoa uchovu na magonjwa, nguvu za kusimama kwenye kusudi uliloniitia.
Sawa.
Comment kafungulia bwana.
Kafungulia. Watu wajiachie.
Zipo wapi?
Okay.
Haya ni maombi ya MUNALOVE.
Sawa? Maneno mazito sana.
Ni mazito sana.
Kwa manake anaomba, alipotea.
Anajua nilitenda dhambi.
Nilitenda dhambi kwa sababu kama kweli
Kumbe alikuwa anaelewa, ila sema alikuwa kidogo ni mbishi tu ile.
unajua zile kwamba hata nini nitafanya hiki na kile, lakini kumbe unajua kwamba ukweli ni kwamba hapa namkosoa Mwenyezi Mungu.
Namkosoa Mungu na
Kufanya saja namkosoa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu hajatupa, ametutengeneza, ametuumba yeye jinsi na hivi alivyotuumba, alipendezeshwa na jinsi tulivyo, akatuacha tu hivyo.
tendo dhambi.
Lakini bado watu tunaenda kujitengeneza tena tunavyotaka, wakati tunaahidiwa kwamba katika kwa imani wa Kristo kwamba Tutapewa miili mpya tutakapofika kule.
Ya.
Kwa hata kama miili hii imechoka imefanya nini, na tutapewa miili mipya kwa kulingana na imani ya Wakristo. Kwamba kisha siku tutafika siku ya kiyama, siku ya mwisho, tutakapoenda sasa tumefika kwenye ufalme wa mbingu, tutabadilishwa. Kwa maanake hata yule alikuwa mzee atabadilishwa, atapewa mwili mpya, atakuwa ni mpya tena. Kwa hiyo tutaishi milele hivyo hivyo, yani kama walivyo malaika walivyo nini, kwa sababu hakuna kuzeeka, hakuna fanya nini hivyo, yani ndio maisha ambayo tutakuwa nayo.
Daima na milele sasa hivyo hivyo.
Natamani sana maisha hayo, na mimi niweze kuyaishi. Natamani sana na mimi hayo maisha ambayo tumeahidiwa na mimi niwepo.
Kwa hiyo maana ni kula na kulala na kujigaragaza.
Kama shishi food tu, yani ni kula tuna kuenjoy maisha.
Hamna kufanya kazi.
Hamna kazi ngumu tena kule. Kwa hiyo ni kumsifu, ni kusifu tu, kuimba nyimbo za kumsifu nini hivyo, yani ndio utakuwa. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo ni ya kuimagine, lakini unafikiri itakuwaje, yani itakuwaje kule, itakuwaje, tutakuwa tunafanya nini? Yani kama hapa duniani tumeona maisha ya duniani yako hivi, harakati za maisha, basi natamani nione pia maisha ya kule. Lakini bado kuna watu wanakuwa tuende mbinguni wote tukashuhudie maisha ya bata, kwa sababu maisha yale wanaambiwa kwamba wale wengine watakuwa kwenye moto, moto wa milele. Yaani ogopa wenzako wanakula maisha milele alafu wewe unawaka milele, haufi.
Na wewe maandiko anasema kwamba ule moto wa jehanamu, yani tuseme moto hapa duniani ule mkubwa kabisa, kule ni kacheche.
Hatari sana. Cheche kana luka ni leo ukiona kwamba si kali yako inaungua, ile ni cheche katika moto wa Jehannam. Kwa ule moto utakuwa ni hatari sana, hatari, hatari mno.
Alafu
Haufi siku zote, yani uko hivyo hivyo, unapunguziwa maumivu kidogo, unapata kiu cha maji, alafu maji uyapati. Yaani itakuwa ni mateso ambayo huwezi kuimagine kwamba adhabu kidogo, yani ile moto unaweza kupungua, alafu ikaja kiu cha maji, alafu maji uyapati kwa sababu ya maovu uliyotenda, unateseka.
kwamba unapunguziwa.
Na unatamani upate hata tone hata moja, lakini ulipati. Kwa hiyo ni si mateso, yani hakuna cha kufanya, yani maana yake ni mateso tu, ni adhabu ambazo zitakuwa.
Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Kwa hiyo Mungu aliweka haufi, yani wewe ni yani hivyo tu siku zote.
Uzimii hata
Yani Mungu aliweza kutuelezea jinsi atakavyokuwa ili watu tuwe na hofu tuogope, lakini still bado watu hatuogopi, wana hatunoma hizi ni mbona watu yani hatujui. Ndio maana sema kwamba bora ningepata mmoja ashafika kule akaona ile situation ilivyo, afa akaja akarudi akamwambia jamani, jamani, msipobadilika ni hatari sana.
kule ni
Kwa hiyo mimi natamani sana kwenda kwenye ufalme wa mbingu nikaishi maisha mapya ambayo katoa Mwenyezi Mungu. Natamani sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.